Tuongee na wewe leo, tunataka maongezi na wewe, tukae chini tuongee vizuri, kwa sababu naona watu wamekutenga sana katika hii familia.
Eh, eh. Naam. Naam. Mhm.
Sasa nataka tukae chini nikuelezee ule ukweli uliokuwa hapa ulipo.
Kwa nini wanitenge babu?
Watu bwana wanakutenga kwa sababu babu wewe ulioa nje ya familia yetu, unaona?
Mm, mm.
Ndio maana wanakutenga, hawataki kumoa kabila nyingine, kwa sababu hata ukiwa kabila nyingine nje na sisi, ile mali yote inaenda kwa kabila nyingine, na wale kama una mali yako hapa wataibeba ende nayo kule, unanielewa?
Eh, eh. Mhm. Lakini hizo fikra unazozileta wewe babu, hebu kwanza tukae pale, tutafute sehemu tukae.
Kaa hapa tuongee vizuri, tutakaa pale.
Najua ni vizuri zaidi, na umetumia njia moja nzuri sana na ni hekima moja nzuri kuniita kando. Kuna watu wengine wana tabia moja ya kusomea watu katika famili kubwa. Unaweza kukuta tayari tu unaweza kukuta tayari jambo lilikuwa letu, wewe ulikuwa unanihusu kunieleza mimi, lakini ukakuta yani anataka kunisomea tu kwa mbele ya watu kwamba wewe hufai.
Kaa hapa mjukuu wangu. Kweli kweli, mjukuu wangu,
Lakini nimeshukuru babu yangu, kwanza umeniita kando. Haya, nataka unieleze ni nini hasatan mimi mnakosa kunihusisha katika masala ya kifamili, tatizo linatokea wapi?
tatizo linakuja hapa babu yangu.
Mm.
Sisi katika familia yetu, katika ukoo wetu, kabila yetu, hatuwezi kuoa mtu nje ya familia yetu na nje ya ukoo wetu, unaona, na kabila yetu.
Mm. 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 Mm-hmm.
Unaona, ukioa mwanamke nje ya kabila yetu sisi itakuwa si vizuri, lazima ufuate masharti ya mila.
Mm. Sawa babu, sisi hatujakataa kwamba tufuate masharti ya kabila letu, lakini kumbukeni kwamba dini inaturuhusu. Masala ya dini imepanua kwamba Mwenyezi Mungu ameumba makabila mengi ili watu waweze kujuana. Hivi leo wewe unaonaje sasa hivi ukienda katika kabila niliyooa kisha ukatambulika kama babu yangu kwamba babu mashuhuri, kumbe ameingia katika familia nyingine? Tunapanua, na ndio huu Uislamu. Tukileta mila zaidi babu, tunakuja kukuta sisi kabila letu litabaki kabila letu, hata tukienda katika jamii nyingine tutakuwa sisi hatumetengwa.
Babu, kwetu sisi hatuwezi kukubali babu, kwa sababu kama umeoa nje ya sisi tunakutenga na kila kitu, tunakuweka pembeni.
Alafu pia mtakuwa hamfanyi haki. Mm. Lakini hamuoni kwamba mnapata madhambi?
Sasa jirekebishe, kama unataka wewe mwenyewe unataka kurudi kwenye familia, oa kabila yetu pia, unaona.
Mm. Mm. Babu, kama hapa katika kili kabila letu mimi sijapata yule mwenye kuniridhisha. Wajua ni mimi nimeenda pale nimepata yule, tumeridhiana, amenipenda mimi na mimi nimempenda, na ndio maana tukasema kwamba sisi kwenu tunachohitaji ni radhi.
Sasa babu, mimi kwa mfano, mimi nimekufa leo, nimetoka hapa, eh?
Mm.
So unataka kusema mambo mengi sana wewe,
Lakini bora ni yakose.
utakosa. Hebu angalia mali zote zilizokuwa nazo, mali na mali ngapi mimi, eh?
Ndio nasema hivi, bora ni yakose. Ndio nasema hivi babu, bora nikose.
Eh? Magari yamesimama huko nyuma, nini imesimama, gari tele zile zimesimama, mali yangu yote hiyo utakosa wewe, utanyimwa na wenzako.
Ndio nasema hivi, bora nikose, lakini yule nilioana naye tunaelewana ama hatuelewani?
Hiyo kuelewana na nyinyi, ni nyinyi wenyewe mnaelewana, lakini kwenye familia watu hawakutaki, watu wanakutenga, hawakutaki kwenye familia.
Na pia bado tunawaheshimu kama wazazi, sisi tunawaheshimu wazazi.
Ameona kuite pembeni kueleza ukweli, wenzako wote hawakuhitaji hivi sasa, kwa sababu umeoa nje ya familia yetu na nje ya kabila yetu.
Hamuoni kwamba mnapata madhambi? Hamuoni kwamba mnapata madhambi?
Sisi tunafuata mila pia bwana, mila unaifuata mila.
Lakini mila inavunjwa na dini, sio dini ivunje mila.
Dini wewe si Muislamu na yule Muislamu ni sawa, lakini sasa mila yetu lazima tufuate sheria ya mila yetu.
Sawa, mimi si, kweli kuna kitu gani sijafuata katika mila yenu?
Umeoa kabila nyingine ndio tunakutenga.
Babu, hilo sio tatizo. Watu wengi wameoa makabila wengi. Wewe ukiangalia asili ya babu ya mababu wale ambao kama wametoka huko, pengine unaweza kuja kuwakuta tayari wametoka katika Ethiopia, alafu kisha utakuja kusema nini?
Mimi nakwambia hivi, watoke Marekani, watoke wapi, watoke wapi, lakini sisi hatukubali kuolewa mtu ndani ya kabila yetu ambayo si kabila yetu.
Basi na mimi kuvunja ndoa, na ndoa ni ibada, na tayari mlifungisha nyinyi. Ndoa ni ibada. Kuvunja nani? Kuvunja ndoa kwa sababu ya mila sitoivunja.
Sasa wewe uko tayari kuweka mkataba kwamba mimi bwana sitamwacha huyu mwanamke, hata mali yenu msinipe. Wasema ukweli
Ndio nasema hivi, mimi sawa nikose utajiri, ni ukose huu utajiri babu yangu, sawa, lakini nakwambia hivi, nizikose hizo hela, lakini na mimi nakuhakikishia siwezi kuvunja ibada ya hii ya ndoa, kwa sababu mimi tayari yule ndio nimeona anaweza tukawa tunaendesha maisha pamoja.
kwa sababu babu utakosa utajiri babu. Utakosa utajiri babu. Babu yako yuko na miela, pesa iko nazo babu yako hapa. Kabila yako ni muhimu kuoa kwanza, una kizazi kinaendelea pale pale, unaona.
Sawa, haina tabu babu, lakini mkumbuke hivi, ndio ninasema hivi, Ukabila ni kala kama ukabila.
Wewe unaoa nje ya kizazi chako, ndugu yangu, utaishi namna gani Mjukuu wangu. Hebu kaa hapa utulie bwana, uenda hapo.
Mimi bwana umeshani unanikasirisha sasa.
Wewe ukiongea na mimi ukae utulie, unaenda wapi? Unakasirika nini?
Unanikasirisha kwa sababu unadumu na nini?
Umekasirika nini?
Unanikasirisha juu ya haya mazungumzo yako.
Kaa hapa unisikilize, mimi ni babu yako. Mimi ni babu yako, sio babu yako.
Lakini sasa mnanikasirisha mimi.
Unakasirishwa namna gani?
Haya mazungumzo yenu kwa mpaka kila saa ni mke wako, mke wako, mke wako, wewe tumekutenga.
Basi wewe la kufanya oa mwingine hapa kwetu.
Nini tengeni? Mimi sioi.
Uoi. Kwa hiyo umekataa masharti yetu.
Sioi. Nimeyakataa.
Basi wamekutenga yote, wanasema hakutaki.
Mimi nafuata dini ya Allah. Mimi nafuata misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hiyo ndo anaridhia yeye Allah, nitaifuata hiyo hiyo. Yenu bana, mimi waachana nayo.
Ah, sawa mjukuu wangu.
Kama ni mali Mwenyezi Mungu atanipa na ataturuzuku na sisi, wacha kuliko nibaki.
Sawa. Haya, lakini swali la kuambia sasa sikia la mkuu vunjika guu.
Ah, bwana, ikiwa mnaniombea dua hiyo basi shauri yenu, lakini mkumbuke hivi, sikilizeni, sisi tumeelewana na tulikuja hapa katika miguu yenu tukaomba radhi na mkatupa, kumbe zilikuwa radhi.
Dakika ya mwisho nakuja kulia. Ulimuomba nani? Mimi nilikuwako.
Wewe si ulikuwa katika mojawapo ya wazee wa na radhi mlitupa kweli zilikuwa za unafiki?
Ah, hiyo mimi sikuwako hiyo. Nakwambia hiyo sikuwako mjukuu wangu. Sasa kwa hiyo shauri yako wewe, kama fanya mambo yako, fanya mambo yako.
Hizo radhi zilikuwa za unafiki.
Ukitaka uzuri oa kwenye familia, uonekane kama mtu wa familia.
Hilo silifanyi, mkikosa kunipatia hizo radhi msinipe.
Haya, sawa mjukuu wangu.
Mimi nimeenda.
Haya. Na gari nitakunyima.
Sawa, wewe ni nyumbani kila kitu, maadamu sijaasi, sijaacha mipango ya Mwenyezi Mungu.
Nina gari mimi, sikupi gari, sikupi baskeli hata kusipate.
Mimi nitatembea na mguu, ili gari aliyonipa Allah bwana linatosha bwana. Tosha bwana.
Haya.
Ah, mimi nimeenda zangu. Kumbe umeniita huku njiani uje uanze kunipatia maneno haya, mimi nadhani unakuja kuniambia mambo ya pesa.